لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من شر ما تأتيه بالأيام والليالي. اللهم لك الحمد ومنك الفرج، وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد حمد الشاكرين، ولك الحمد حمد الحامدين. اللهم وصل وسلم على عبدك ومصطفاك ورسولك ومجتباك، وعلى آله وصحبه إلى يوم نلقاك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان، الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف، وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا، بكل لسان لأهل المعرفة بالله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi, tumlekee Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika siku tukufu kama hii ya leo, katika siku ya kwanza ya mwezi wa Rajab, kwa dua aliyokuwa akiiomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukimwambia Mola, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. E Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na katika mwezi wa Sha'ban, na tukuomba ya Rabbi utufikishe
Ramadhan. Na utapata pana wanaokukataza usiombe dua kama hili katika mwezi kama huno, kana kwamba dua ni mahdudi, zimewekewa mipaka, namna fulani uombe, namna fulani usiombe. Kwa madai watakwambia hii hadithi iliyopokelewa kuhusu dua kama hili ni dhaifu, basi kwa hivyo mtu haifai kuomba. Jamaa, hii dini tuipeleka ndivyo sivyo, sivyo vile alivyotufundisha Bwana Muhammad Ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Tujalie hakuna hadithi kabisa ambayo imezungumzia kuhusu dua kama hili. Ni dua Muislamu aomba kunyenyekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kujua utukufu na umuhimu wa mwezi kama hunu na mwezi wa Shaaban, na kumlilia Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie umri, atupatie afya, atupatie msamaha, atupatie nguvu, atubarikie katika mwezi wa Rajab na katika mwezi wa Shaaban, na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aina al-khata? Kosa liko wapi? Hamna kosa, kwa sababu umeingia katika kufuata maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuambia katika Qur'ani, ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitawajibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wakati watakapokuuliza wewe Muhammad waja wangu kuhusu mimi Mola wao, basi waambie mimi niko karibu, najibu maombi ya anayeomba wakati anapoomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Hakuna makosa wakati ukiomba, tena wakati wote. Almuhimu unaloliomba lisio jambo la haramu. Mola nipatie niweze nguvu za kuweza kula nyama ya nguruwe, la hasha, haram. Mola niwezeshe nipate pesa za kwenda kulewa, la, ni haram. Madamu kitu si haramu, omba.
Duniani na akhira na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukimtiriri, kila ukimkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila ukimsongeza, kila ukimlilia, huzidi kufurahika akisema, tizama mja wangu hakuona pahala pa kulilia na hakuona sehemu ya kupeleka maombi yake wala kupeleka kilio chake isipokuwa kwake yeye Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Na ndiyo mwanzo wa mapokezi ya mu'min kuukongoea, kuuambia kongole mwezi wa Rajab, huambia kwa kunyenyekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. E Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Sha'ban, na tukuomba ya Rabbi utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Namna hii ndivyo wanavyoanza na namna hii ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na ndivyo walivyotukua ulama. Istiqbal Rajab, kuupokea mwezi wa Rajab na kuukongoea mwezi wa Rajab. Walikuwa kwanza wakiukongoea na kuupokea mwezi kama hunu kwa dua, kumlilia Mola kwa dua kama hili na mfano wa dua kama hili, istighfar. Sayyidina Sa'd ibn al-Munabbih asema, nimepokea ama nimesoma katika baadhi ya vitabu vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atakayesema mara 70 asubuhi na jioni katika mwezi wa Rajab, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, e Mola nisamehe na unitakabalie tauba. Ukasema mara 70 asubuhi na jioni, basi hoyo moto hautomgusa mwili wake. Hakadha ndivyo walivyokuwa wakipokea. Kwa hivyo awalu khatwa, khatwa ya kwanza waliokuwa wakiingilia nao katika mwezi wa Rajab kupokea, mawazo yao hupiga moja kwa moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakaanza kumlilia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala katika mwanzo wa mwezi kama huno. Na ni milango mingapi ambayo yafunguka kwa sababu ya dua? Na ni matewengo mangapi ambayo yaondoka, mazito mangapi, makero mangapi ambayo yaondoka kwa binadamu kwa sababu ya maombi yake? Ni rehma ngapi ambazo ziteremka kwa sababu ya dua? Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Lau si maombi yenu, sema Muhammad, waambie Mola wenu hawajali. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Na ndio wakatwambia la yaruddu alqada illa ad-du'a, hairegeshi qadha ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni dua peke yake. Bimaana ile qadha ya Mwenyezi Mungu wakati itakapokuwa yaja kwako wewe itakuwa na usahali kiasi kikubwa kwa sababu ya maombi yako. Mwenyezi Mungu aliwashangaa watu katika Qur'ani akiwazungumza taabu zote walizonazo, joto wenyewe kwambia joto kuanzia katika mwili mpaka kwenye mifuko pia, yani joto limeingia mpaka kwenye mifuko pia, mifuko haina kitu. Joto lililoenea, ukame ulioingia, maradhi yaliyoingia, taabu wanazozipata watu kama hawa. Kisha famastakanu lirabbihim wama yatadharraun, hawakuwa ni wenye kunyenyekea kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wala hawakuwa ni wenye kumlilia na kujivunja vunja kwa Mola wao. Mlilie Mola wako. Hakadha ndivyo al-abdu salih, ndivyo mja mwema, ndivyo Muislamu anavyopokea na anavyoingia katika mwezi kama hunu, bidua watadharru walistighfar ila rabbil arbab, yani kuomba na kunyenyekea na kuomba msamaha na kwa kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hatua ya pili inayofuata katika kuukongoea mwezi wa Rajab, haukongoewi na kwa maasi wala kwa starehe wala kwa vyakula wa hakadha, la hasha wakal. Hatua ya pili inayofuata ni kutizama muongozo gani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutoa kwetu sisi kama Waislamu. Mwezi wa Rajab ni mmoja katika miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza ndani ya Qur'ani kwa jumla. Mwezi wa Rajab ni mmoja katika miezi minne mitukufu ambayo Bwana Mtume Muhammad aliizungumza katika hadithi zake kwa mapana, yani kwa ile imekuja kwa jumal na huku imekuja kwa tafsili. Yani Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameeleza kwa jumla, Bwana Mtume Muhammad akaieleza kwa tafsili. Tafsili bi maana kueleza mmoja baada ya mwingine. Mwenyezi Mungu ameuzungumza mwezi wa Rajab katika miezi minne Kati ya miezi 12 miongoni mwao pana miezi minne mitukufu kwa jumla, wakati aliposema inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, katika suratu Tauba. Katika hiyo miezi 12 inaokamilisha mwaka ambao ndiyo idadi ya miezi aliyoiweka Mola Subhanahu wa Ta'ala toka siku alipoumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12 pana miezi minne mitukufu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yeye akaieleza kwa tafsili akisema thalathatun sard, mitatu imefuatana, wa wahidun fard, na mmoja uko peke yake. Amma thalathatun sard, ama mitatu ambayo imefuatana, fa Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram, ni mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne. Wa amma wahidun fard, ama mmoja ambao uko peke yake, farajabun shahrullahi al-asab, ni mwezi huu wa Rajab. Hatua ya pili tulisema kwamba ni muongozo Muislamu hufuata baada ya kwamba amefurahika na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumlilia Mwenyezi Mungu, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ikawa aomba dua kama hizo, akawa aomba rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, akawa aomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa aleta zile tasbihat ambazo kwamba zimewekwa katika kumi la kwanza na kumi la pili na kumi la tatu, tasbihi tofauti tofauti katika mwezi huu wa Rajab. Akawa afanya yote hayo, asali, atoa sadaka, anyenyekea kwa Mola wake, adhihirisha maana ya tauba, ule usawa wa kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Hatua ya pili inayofuata hutizama, Mola wangu mimi amenipatia mwongozo gani kuishi katika miezi kama hii. Katika jumla ya miongozo ambayo aliitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kuishi katika mfano wa mwezi kama huu wa Rajab na baki ya miezi mingine mitukufu na katika maisha ya Muislamu kwa jumla, ni kuepuka dhulma kwa aina yoyote itakayokuwa. Mwenyezi Mungu akisema minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu ndani yake katika miezi hiyo nafsi zenu, nafsi zenu musidhulumu kabisa, musidhulumu nafsi zenu katika miezi minne kama hiyo. Pamoja na kuwa pana tofauti ya ulama katika kueleza hii dhamiri min fala tadhlimu fihinna, katika hiyo miezi 12, ama fihinna katika hiyo miezi minne. Lakini itakavyokuwa dhulma kwa Muislamu siku zote katika maisha yake haifai, na inapoingia miezi kama hili minne, mfano wa mwezi kama huu wa Rajab, ile dhulma kutofaa kwake huwa ina uzito mkubwa zaidi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, wale waja wema huwa hutizama mwongozo aliotupatia Mwenyezi Mungu ni hunu, na mimi kama Muislamu nimeishi katika miezi yote hiyo sikukurubia dhulma. Kwa hivyo na katika miezi kama hii dhulma nafaa niepuke zaidi. Katika miezi iliyopita ilikuwa na teleza teleza, nikidhulumu dhulumu, kuidhulumu nafsi yangu ama kumdhulumu Mola wangu ama kumdhulumu mwenzangu, yani asiyekuwa mimi. Kwa hivyo madamu imeingia miezi kama hii mitukufu, sitaki tena dhulma aina yoyote, kwa sababu mwongozo wa Mola wangu alionipatia katika Qur'ani ni mimi kutojidhulumu kabisa nafsi yangu katika miezi kama hii. Fala tadhlimu fihinna anfusakum inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, dhulma ni magiza siku ya Kiyama. Pana watu siku ya Kiyama wataishi katika nur, na pana watu katika siku ya Kiyama wataishi katika dhulumat. Na watakaoishi katika dhulumat, katika magiza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea namna watakavyowalalamikia na kuwaita wale ndugu zao ambao wawaona wana nur. Undhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Watakuwa wakiwaambia wale walioamini na waliofanya mema na walioepuka dhulma, wakiwaona namna wanavong'ara kwa athari za udhu walivyokuwa wakitawadha. Inna ummati yatuna yawm alqiyamati ghurran muhajjalin min athari alwudu, anavyotuambia Bwana Mtume Muhammad, ummati wangu wale wanaoepuka dhulma, athari ya udhu wao tu, mapanja yao yatakuwa yaking'ara, viganja vao, mikono yao na kila kitu chao kitakuwa kikitoa nuru. Wale ashabul maasi waliokataa kutubia, waliokataa kuepuka dhulma, Watakapoona nuru kama ile watawapiga kelele wakiwaambia, undhuruna, tusubirini na sisi, tungojeeni na sisi, naktabis min nurikum, tufuate nuru yenu. Qila, kutasema waambiwe, irji'u waraakum, rudini nyuma yenu, rudini nyuma, faltamisu nura, nenda mkatafute nuru huko nyuma. Watakaporudi nyuma kidogo, fadhuriba bainahum bisuri, pale pale kutiwa ukuta kati yao wao na wale waliokuwa na nuru. Allahumma ja'alna nuran, e Mola tujalie tuwe na nuru ya Rab. Na ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika swala ya alfajiri, kabla ya kusali alfajiri, baada ya kusali qablia, katika jumla ya dua alizokuwa akiziomba akisema, Allahumma ij'al li nuran fi qalbi wa nuran fi qabri wa nuran fi aini wa nuran fi sam'i wa nuran fi basari wa nuran fi sha'ri wa nuran fi lahmi wa nuran fi dami wa nuran fi عظامي ونورا في عصبي ونورا من بين يدي ونورا من خلفي ونورا عن يميني ونورا عن شمالي ونورا من فوقي ونورا من تحتي. اللهم اجعل لي نورا واعطني نورا واجعل لي نورا برحمتك يا ارحم الراحمين. Dua kama hizi alizokuwa akiziomba Bwana Mtume Muhammad, na atakayeishi katika Uislamu basi huyo huwa yuko katika nuru min rabbi. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbi. Atakayeishi katika Mwenyezi Mungu akawa amekundua kifua chake katika Uislamu, bimaana ameamini kwamba la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, akaepuka ya dhulma hasa katika miezi kama hili, basi Mwenyezi Mungu atuambie huyo huwa aishi katika ala nuri min rabbi. Fawailul lilqasiyati qulubuhum an dhikrillah, ole wao wale ambao nyoyo zao zimesusua, zikakauka, zikawa kavu, zikawa ngumu, zikakataa kabisa yale anayoyataka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani mtu asitanabba katika maisha yake mpaka miezi mitukufu pia yaingia na hajaribu kujiepusha na kutakhalas na kuepuka na kutubia katika dhulma ambazo kwamba ameishi ndani yake. Elewa ya kuwa mwongozo aliotoa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika miezi kama hii na mfano wa mwezi kama huu wa Rajab ni kuepuka dhulma zote zilizokatazwa katika Uislamu. Aidha, mtu kumdhulumu Mola wake. Binadamu sisi tuishi, Mola wetu aliyetuumba na aliyetufanyia yote aliyotufanyia, kisha binadamu sisi henda tukamdhulumu Mola wetu kwa kumkufuru ama kwa kumshirikisha. Walkafiruna humu dhalimun, Mwenyezi Mungu atuambia makafir waliomkufuru Mola kwa kumkufuru, kwa kumkataa kabisa kwamba hakuna Mungu, ama kwa kumkufuru, kumkanusha Mwenyezi Mungu, kukanusha neema zake alizokuneemesha nao. Alkafiruna humu dhalimun. Ama ukamshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala anayesema ana aghna shuraka an shirki man amila amalan wa ashraka fihi ghairi taraktuhu wa shirkahu, mimi najikwasia zaidi na wale wenye kunishirikisha. Yoyote atakayefanya amali yoyote njema nzuri na akashirikisha ndani yake asiyekuwa mimi, taraktuhu wa shirkahu, nitamuacha yeye na shirki yake, sina haja nayo. Binadamu henda akatafuta vitu akawa aviabudu katika maisha yake asiyekuwa Mola mmoja jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, anayetuambia katika Qur'ani, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lakini pamoja na takhallusi yote hiyo aliyojitakasa yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, binadamu huyu huyu hufungika macho yake ya kuona na hufungika basira yake, maono yake ya moyo wake, akawa amekuwa na giza katika maisha yake, akatafuta kitu akiona kwamba hiki ndicho kitakachonisaidia katika maisha yangu. Na ndiyo Saidina Luqman al-Hakim katika wasia alompatia mtoto wake akimwambia, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, e mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani shirki ndio dhulma iliyokuwa kubwa sana. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoyote atakayeondoka hapa duniani na amemshirikisha, basi mtu kama yule hasamehewi madhambi yake ya shirki. Wa yaghfiru ma duna dhalik, na yasiyokuwa hayo, mtu ametenda madhambi hakuwahi kutubia kwa Mola wake akaondoka duniani, Mwenyezi Mungu aweza kumfumbia macho akamsamehe ile madhambi aliondoka nayo, lakini isipokuwa shirki. Shirki mpaka utubie uepukane nayo kabisa. Utakapoepukana nayo, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu husamehe makosa yote. Elewa kati ya aya mbili hizi, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia Na inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik, bimaana inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote wakati mja wake atakapotubia kwake Mola. Inna Allaha la yaghfiru, Mwenyezi Mungu hasamehe wakati atakapokuwa ashirikishwa, illa yatub dhalika alabd, ikiwa yule mja ameondoka duniani na shirki yake hawezi kutakabaliwa. Nachukua dalili katika kisa cha waganga wa Firaun. Waganga wa Firaun walikuwa ni mushrikin, wao walikuwa wakiamini kwamba Firaun ni Mungu, lakini walipoamua kutupa silaha zao na wakampwekesha Mola mmoja subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, Mwenyezi Mungu aliwapokea kwa mikono miwili. Bal Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awazungumza watu wanaosema kwamba yeye ni thalithu thalatha. Bal Mwenyezi Mungu awaita watu ambao wasema Isa ibnullah, Isa ni mwana wa Mungu. Bal Mwenyezi Mungu awaita watu wanaosema Uzairu ibnullah, asema afala yatubun, watu kama hawa hawatubii. Basi bimaana tauba kwa anayemshirikisha Mwenyezi Mungu pia iko. Kinachotakiwa kwake yeye ni kutupa silaha za shirki, akarudi katika at-tauhidul khalis, akamwabudu Mola wake mmoja jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Binadamu humdhulumu Mola wake, ama binadamu hujidhulumu nafsi yake. Na katika jumla ya dhulma tunazoendelea nazo sisi Waislamu tunaoswali ni kutoijua dini yetu. Sisi tunaoswali na tunaojiita kwamba ni Waislamu, katika jumla ya dhulma tunazoendelea nazo kujidhulumu nafsi zetu ni kutoijua dini yetu. Yani mtu aishi hajui maana ya sala. Lao aulizwa masharti ya sala ni mangapi? 0 minus. Lao ataulizwa nguzo za sala ni ngapi? Lao ataulizwa yenye kuharibu sala. Na utapata mtu wal iyadhu billah khamsu salawat yusalli 60 aman wa laysa lahu salah, asali miaka 60 lakini hana sala hata moja. Yule dhalama nafsahu, amejidhulumu nafsi yake. Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini watu wao wenyewe wajidhulumu nafsi zao. Vipi wewe Muislamu uishi mpaka katika umri uliofikia na hujui masala ya dharura katika dini yako? Na ndio mlima wa kwanza ambao wamlekea mja katika njia ya ibada, ibada inayomfikisha kwa Mola wake aweze kuingia katika rehma za Mwenyezi Mungu. Katika jumla ya milima saba iliyomkalia usoni mwake, mlima wa kwanza ni aqabatul ilm. Mlima wa kwanza uliomsimamia mbele yake ni mlima wa elimu. Bimaana huwezi ukafanya ibada yoyote ikiwa huna ilmu nayo ile ibada. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila asiyekuwa na ujuzi wa ile ibada anayoifanya, ibada yake Mwenyezi Mungu hana haja nao. Rudi kwa Mola wako, rudi katika dini yako, rudi kwa wasomi wako, uliza. Hakuna aibu katika kuuliza, bal utakapokuwa watoka uenda kuuliza na uenda kusoma na wataka kujua, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akwambia, elewa ya kwamba wewe umefuata njia ya kukupeleka peponi. Man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, atakayefuata njia kwa ajili ya kutafuta ilmu, masala fulani huyajui katika dini ukawa wataka kuyajua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusailishia njia ya kwenda wapi? Ya kwenda peponi. Na utakapokuwa waishi katika hali kama hiyo, elewa ya kuwa almalaika tadau ajnihataha lak, malaika wakutandikia mbawa zao. Wakikutandikia mbawa zao, wewe watembea uko juu ya gari lako ama watembea kwa miguu yako, lakini hakikatan al-amri, Bwana Mtume Muhammad akwambia wewe wakati ule huwa ukitembea juu ya mbawa za malaika. Elewa ya kuwa wakati ukiishi katika hali kama hiyo, wataka kutoka ujingani, kuhudhuria durus, kwenda kuuliza, kwenda kusoma kwa lugha yote itakayokuwa, elewa ya kuwa samaki wa baharini wote wakutakia wewe msamaha. Wa innal malaikata latadau ajnihataha litalibil ilmi ridhan bima yasna'u wa hitanul bahri tastaghfiru lah. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza fadhila ya mtu kwenda kuzika, na alizungumza na fadhila ya mtu kwenda kumtembelea mgonjwa. Katika jumla ya fadhila alizozizungumza Bwana Mtume Muhammad kwa mtu ambaye atakwenda kuzika, asema atakayehudhuria janaza na akaliswalia ile janaza ana qirat. Ana nini? Ana qirat. Na atakayehudhuria janaza akaliswalia na akaenda kuzika ana qiratan. Masahaba akamuuliza qirat, qiratan nini ya Rasulullah? Akawaambia qirat moja ni mfano wa Jabal Uhud dhahabu, mtu awe amemiliki lote lile atoe sadaqa fi sabilillah.
Ndio thawabu anazozipata mtu wakati akihudhuria mazishi, akasalia na akaenda kuzika. Katika jumla ya fadhila alizozungumza kuhusu kwenda kumtembelea mgonjwa alayhi salatu wasalam, alisema atakaye kwenda kumtembelea mgonjwa ikiwa ni wakati wa asubuhi, akitoka kwa yule mgonjwa, basi Mwenyezi Mungu humwakilishia malaika 70,000 tastaghfiru lah hatta yumsiya. Malaika 70,000 huwa wakimtakia msamaha yule aliyekwenda kumtembelea mgonjwa mpaka ingilio na jioni. Na ikiwa ni wakati wa jioni ukaenda kumtembelea mgonjwa ukitoka, kadhalika Mwenyezi Mungu hukuwakilishia malaika 70,000 wakawa wakutakia msamaha mpaka uingiliwe na asubuhi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika jumla ya fadhila alizozungumza alisema atakayekuwa katika hadhara ya mgonjwa na akimwombea Mungu, akimtizama, akimliwaza, basi huyo yuko katika thimaru janna, bimaana huyo atondoa matunda ya peponi. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, watuelezea fadhila za anayekwenda kumtembelea mgonjwa. Je, mgonjwa mwenyewe? Asema mgonjwa mwenyewe akitembelewa na Muislamu mwenzake, mgonjwa mwenyewe akaenda kutembelewa na Muislamu mwenzake, madhambi yake yote pale pale husamehewa. Fadhila ya kumtembelea mgonjwa, fadhila ya kwenda kuzika. Haya ya Rasulullah, fadhila ya kuhudhuria kikao cha ilmu, fadhila ya kuhudhuria kikao cha ilmu ya Rasulullah, fadhila ya mtu kwenda kutaka kutoka ujingani katika dini yake. Sijui kuswali, nitaka kwenda kusoma nijue swala, masharti yake, nguzo zake, sunna zake. Asema hoyo ni bora kuliko kuhudhuria alfa janaza, ni bora kuliko kutembelea alfa maridh. Yani atakaye kwenda kusoma darsa moja khairun min tashyi'i alfi janaza wa i'adati alfi marid, bora kutembelea wagonjwa 1000, bora kwenda kuzika janaza 1000. Bibana bora wewe yani una utukufu kuliko mtu anayepata qiratani, aliyeswalia na aliyekwenda kuzika. Una qiratani mara kuliko 1000, sio mara 1000, kuliko mara 1000. Kuwakilishiwa malaika 70,000 bora kuliko mara 1000. Kwa jambo gani ya Rasulullah? Kwa kuhudhuria kikao cha ilmu. Kwa hivyo katika jumla ya dhulma tunazoishi nazo Waislamu ni kwamba hatutaki kusoma dini yetu. Sisi tuzungumza masala makubwa. Simandi mwenzangu mmoja ananiambia tuzungumza hadithi ya Jabir ni sahihi si sahihi, aljuz'u almafqud kweli ilitolewa hii hadithi ama haikutolewa. Tuzungumza masala si ya sayansi katika Qur'ani. Mtu aishi na mkewe na hajui huyu mke wangu akiingia katika haidhi ni mambo mangapi ambayo hafai kuyafanya. Yani mtu ameishi katika ndoa miaka yote na ajua kwamba mke wangu mimi aingie katika haidhi, lakini hajui huyu mke wangu akiingia katika haidhi ni mambo mangapi hafai kuyafanya. Kamtolea kisa akimwambia kuna bwana alipanda mimbar siku ya Ijumaa akatoa khutba. Katika khutba yake muidha yalikuwa ni masala ya yenye kuharibu udhu. Alhamdulillah, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ittaqullah wa'lamu anna min jumlati mubtilati alwudu massu alqubuli au ad-dubur. Kama Muhammad akatoa khutba akawaeleza masala ya yenye kutangua udhu. Katika jumla ya mambo manne yenye kuharibu udhu, akisema ni mtu kushika tupu yake ya mbele ama tupu yake ya nyuma, kwa waliosoma fiqhi, kwa matumbo ya kichengele cha mkono ama matumbo ya vidole vya mkono. Pale pale akainuka bwana mmoja mstari wa mbele, amevaa mlemba wake na juba lake, akaenda zake kule sehemu ya udhu, akatawadha, kisha ndio akarudi. Baada ya sala mwambie shekhe, nakushukuru mno, mimi kila siku ya Ijumaa nasali bila ya udhu. Vipi? Sasa mimi sijui mubtilatu udhu yenye kuharibu udhu. Mimi najua siku ya Ijumaa siku ya furaha, najipamba, na katika kujipamba kwangu baada ya kuoga na kushevu kila sehemu, kunyoa nyoa sehemu za siri, huchukua na mafuta nikajipaka, na katika jumla ninapojipaka mafuta hujipaka sehemu za siri. Baada ya kujipaka mafuta huvaa vazi langu la Ijumaa nikaja msikitini. Hasa alipotoa khutba kwamba katika jumla yenye kuharibu udhu ni moja, mtu kushika tupu yake, na pale pale niliinuka nikaenda katawadha. Yaani sisi tuishi katika dunia ya leo tumelemea duniani, lakini twajidhulumu nafsi zetu, hatutaki kuisoma dini yetu. Dhulmu la abdi li nafsihi, pana na dhulmu la abdi li ghairihi, pana na dhulma ya mja kumdhulumu asiyekuwa yeye. Ukamtukulia mtu mkewe, ukamtukulia mtu binti yake, ukamtukulia mtu ardhi yake, ukamtukulia mtu haki yake yoyote itakayokuwa, hiyo ni dhulmu la abdi li ghairihi, dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake. Ya Rab, tuna madhambi kati yetu sisi na wewe, Ikiwa ni madhambi kati ya sisi na wewe, ya Rabbi tusamehe madhambi hayo. Na ikiwa ni madhambi na dhulma tulizo nazo sisi na waja uliowaumba katika wenzetu, viumbe wenzetu, basi ya Rabbi, ikiwa hatukotakhalas na dhulma kama hiyo, tukuomba ya Rabbi uitahammali wewe siku ya Kiyama. Uwaridhishe wale ambao wamedhulumiana katika dunia kama hii, na tuliowadhulumu uwaridhishe siku ya Kiyama kabla ya kwenda kukutana na wewe katika adhabu ya Rabb. Kwani adhabu ya Mwenyezi Mungu hakuna anayeweza. Uhakika wa adhabu ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, ni adhabu kali. Lakini adhab Allahi shadid, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali sana. Na Mwenyezi Mungu yuko tayari kutakabalia tauba yako baina yako wewe na yeye. Lakini inapokuwa imeingia ni haki ya mwenzako, inapokuwa imeingia ni haki ya mtu mwingine, tauba kama ile kupatikana si rahisi, si wepesi. Bimaana mtu ambaye ameteleza katika maisha yake akafanya dhulma kumdhulumu mwenzake, afanye haraka upesi, aangalie jambo la kumridhisha yule mtu kabla ya kuondoka hapa duniani, aidha kwa kumtaka radhi kwamba mimi bwana nilikusengenya wakati mmoja, niliketi nikakuzungumza kadha na kadha na kadha na kadha, nakuomba bwana unisamehe makosa niliyokutendea kwa kukuzungumza, kwa kusengenya. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Na iwapo yule mtu huwezi kumfikia ama ni hatari kwenda kumwelezea, Al-Imamu Al-Ghazali peke yake ndio ametoa upenyenye kusema toba ya mja kama huyu si ya uhakika, lakini atubie kwa Mola wake kwa kutaka msamaha na ajaribu kufanya jambo ambalo itakuwa ni sadaka yenye kuendelea, thawabu zake awanuilie wale aliowadhulumu katika maisha yake. Asa henda Mola Subhanahu wa Ta'ala itakapokuwa imefika siku ya Kiyama, amwambie bwana, kweli huyu alikudhulumu, walakin alijuta kwangu mimi Mola wake na akakutendea wewe wema kama huu. Ikiwa utayakubali haya mazuri ambayo amekutendea, thawabu zake ni hizi, utapata nyumba kadha na kadha na kadha, na pepo yako itakuwa kiasi kadha, kwa sababu ya hii sadaka jaria aliyokutengezea mwenzako. Wa illa hukuridhika, mimi nitaamua ni muadhibu huyu katika adhabu yangu. La tadhlimanna, usidhulumu kabisa. Wa in kunta muqtadira, hata kama waweza kudhulumu. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami, dhulma mwisho wake hurudi ikawa majuto. Tanamu ainaka, wewe yalala macho yako hapa duniani. Walmadhlumu muntabihun, na aliyedhulumiwa hapati usingizi. Afanya nini? Yad'u alaika, akuapiza. Wa ainu llahi lam tanami, na jicho la Mwenyezi Mungu halifumbi. Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, Mwenyezi Mungu halali kabisa. La ta'khudhuhu sinatun, yule dhalim halali hapati usingizi hapa duniani. Ni duniani, dunia umri mahdud, umri mfupi umewekewa mpaka. Lakini kaifu jicho la aliyedhulumu siku ya kiyama litafumba namna gani? Yule almadhlum siku ya kiyama jicho lake qarar litakuwa limetulia, kwa sababu ajua mimi leo hapa niko kwa alwahid alahad ad-dayyan, mwenye kulipa qisas. Hatta yuqada lishati aljalha min ashati alqarna, mpaka achukulie qisas mbuzi ambaye alikuwa hana pembe, alikuwa akionewa na mwenzake hapa duniani mwenye pembe, akidungwa zichukuliwe pembe za ule mwenye pembe, avishe yule ambaye asiyekuwa na pembe, ambaye na yeye mdunge kama alivyokuwa akikudunga wewe duniani. Baada ya kutekelezwa kisasi wanyama waambiwe kunu turaba, kuweni mchanga. Na ndio dhalim pale naye aseme ya laitani, wa yaqulu al-insanu ya laitani kuntu turaba, aseme mtu wakati ono ya laitani kuntu turaba, ole wangu, natamani na mimi pia niambiwe kuwa mchanga, natamani ningelikuwa ni mchanga. La tadhliman. Kwa hivyo dhulma ndio mwongozo ambao tulipatiwa, na ndiyo step ya pili ya waja wema wakati inapoingia miezi kama hii, namna ya kuukongoea, namna ya kuulaki, namna ya kuusherehekea, namna ya kuupokea mwezi kama hunu kwa dua, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Na katika hatua ya pili ni kuepuka madhlama aina yoyote itakayokuwa. Hatua ya tatu ya mwisho, na ni nyingi hatuat, wanapoingia miezi mitukufu na hususan unapoingia mwezi wa Rajab, huwa yakizidi mahaba yao kwa Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu wajua dhiki zote alizoziishi katika maisha yake, balaa zote alizozipitia katika maisha yake, mitihani yote iliyomkumba katika maisha yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akramahu bimanzila Ambao ulama watuambia alimkirimu Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad kwa daraja ambayo hatta balaghta samaan la yutaru laha ala janahin wala yus'a ala qadami, hatta mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika daraja ya juu fawqa sab'i samawat, katika kisa cha Isra na Mi'raj. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Na unapoingia mwezi kama hunu, hatua ya tatu huwa wale waja wema huwa wana furaha ya kuushashia mwezi kama hunu na kuzidi taalluqi yao, mafungamano yao na Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa kujua kwamba katika jumla ya aliyokirimiwa nayo mtume wetu Muhammad ni kupatiwa safari ya pekee ambayo hakupatiwa mtu yoyote wala kiumbe yoyote toka Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi wa ila qiyam saa, illa safari kama hiyo alimkirimu Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Na sikuikumbuka safari tu, bali ni kuyakumbuka na yaliyopatikana katika safari, kukumbuka kwamba Sayyidina Rasulullah namna alivyokuwa atupenda sisi ummati wake, alipokuwa yuko katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amwambia Muhammad, watarajia nini wewe ikiwa ummati wako wataishi baina ya ar-Rabb ar-Rahim wan-nabiy shafi', yani ummati wako waishi baina ya Rahim na Shafi', baina ya mtu mwenye kusikitikia na baina ya mtu mwenye kuwaombea watu wake mno, yani watu ambao waishi baina ya anayeombwa ni Rahim na huyo mtume wao ni Shafi'. Hao ummati wako wewe watarajia tutawakirimu namna gani? Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Allahumma arzuqna shafa'ata, e Mola turuzuku shafa'a ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na katika jumla ya namna ya kupata shafaa ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni ibada ndogo ambayo sisi tumeidharau. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, man sami'a an-nida ama idha sami'tum an-nida faqulu mithla ma yaqulu al-muadhdhin, wakati mtakaposikia adhana semeni namna anavyosema muadhini. Muadhini akisema Allahu akbar Allahu akbar, na nyinyi mseme Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, mseme vile vile, isipokuwa katika hayya ala taini, hayya ala salah, hayya ala falah, mseme la haula wala quwwata illa billah. Baada ya adhana kumalizika mseme Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati التامة والصلاة، اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفضل. Mwelete dua baada ya adhana. Mtume asema atakayesoma dua baada ya adhana halat lahu shafaati yawm alqiyama, huyo itampata yeye shafaa yangu siku ya kiyama. Maana ya maneno haya wayajua? Maana ya maneno haya ni kwamba kila ukidumu na ukiendelea kusoma dua baada ya adhan, moto wewe hautokugusa, kwa sababu Muhammad ibn Abdullah hatakubali uingie motoni. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. E Mola, tukuomba kwa majina yako matukufu na tukuomba kwa jina lako la Ismullahi al-A'zam, jina lako kubwa ambalo huombwi kwa jina kama hilo ila hujibu maombi ya Rab. Tukuomba ya Rab kwa majina yako matukufu usituondoshe katika hadhara kama hii ila madhambi yetu umetusamehe. Ikiwa ni madhambi yaliyoko kati yetu sisi na wewe ya Rabbi, tusamehe ya Rabbi, na uyastiri madhambi hayo na aibu kama hizi. Na ikiwa ni madhambi kati yetu sisi na waja wenzako, tukuomba ya Rabb utupatie njia ya kuweza kutakhalas na madhambi kama hayo na uyabebe wewe ya Rabb, kwani wewe ni Mola uliyekamilika, ni Mola usiyekuwa na upungufu, ni Mola ambaye unalolitaka kwa waja wako usema kun fayakun, kafu hayungununi, kafu hayunginuni. Ya Rabb, tunanyenyekea kwako wewe kwa majina yako matukufu na kwa baraka ya malaika wako watukufu na kwa baraka ya malaika ya manabii uliowatuma na kwa baraka ya Sayyidul Khalq uliyemwambia wala sofa yu'tika rabbuka fatarda. Tukuomba ya Rabbi na sisi ummati wake uturidhishe ya Rabbi. Tukuomba ya Rabbi utubarikie katika mwezi wa Rajab. Tukuomba ya Rabbi utubarikie katika mwezi wa Shaaban. Tukuomba ya Rabbi utubarikie katika umri wetu, tufikishe na sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya Rabbi, kama ulivyowasahilishia waja wako wema na ukawafikia katika mambo mema yenye kuridhisha wewe ya Rabbi, na sisi tukuomba ya Rabbi utuwafikie na utusailishie na utuwezeshe kuweza kuyafanya hayo mema uliowafikia wao ya Rabbi, na sisi tuweze kuyafanya tupate radhi zako ulio jumla katika jumla uliowaambia katika Qur'ani, radhiyallahu anhum waradu anhu dhalika liman khashiya rabba. Ya Rabbi, tuna wagonjwa tukuomba wapate shifa. Ya Rabbi, tuna maiti zetu waliotangulia tukuomba uyakundue makaburi yao, uyafanye raudha min riyadil janna. Ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, Ma ahla, ni utamu ule binadamu akijua kumuomba Mola wake. Wallahi ni utamu, wallahi ni raha, wallahi ni tamu na ni raha, na ndio maisha anayoyataka Mwenyezi Mungu sisi. Tunyenyekee kwa Mola wetu asubuhi na jioni kwa kuleta rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya. Tunyenyekee kwa Mola wetu kwa kusoma Qur'an, tunyenyekee kwa Mola wetu kwa kurudi katika ibada. Tujaribuni jamaa, mwezi kama huu umeingia, Mwenyezi Mungu asituone sehemu alipotukataza na asitukose sehemu aliyotuamrisha. Ya Rabbi, tukuomba tuwafikie katika yote hayo ya khair. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair alkhair wa a'anahum alayhi, Rabbi wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Barik allahumma lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa alihi wa sahbihi wa sallim fi kulli an wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.